Yes, karibu tena wewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV. Kama ilivyo kawaida kukuletea mastori kibao ambayo yana trend katika mitandao mingi ya kijamii, basi leo tuna udambu kutoka kwa Hamisa Mobetto. Issue imevuja na hii ni exclusive kabisa kupitia Eddy One TV. Ni issue ya Hamisa Mobetto kuloga. Ni nani basi anayerogwa? Diamond Platnumz anarogwa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto anataka Diamond Platnumz amuoe. So issue nzima ndo iko hivi. Kuna clip ambazo zinaendelea kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Anasikika Hamisa Mobetto pamoja na mama yake wakiwa wanaongea na mganga wa kienyeji, na issue hizi kweli zimeenda viral sana. Ukipita katika mtandao wa Instagram katika page nyingi za udaku, basi utakutana na vitu hivi, lakini kwa kukujali wewe mpenzi wa Eddy One TV nimekusogezea hapa ili uweze kusikia kile ambacho kimekuwa kikiongelewa. Na kupitia Wasafi TV, Diamond Platnumz aliweza kuhojiwa kuhusiana na issue hii, naye pia amethibitisha kutokea kwa issue hii. Lakini tusiwe na maneno mengi, twende moja kwa moja tukazisikilize hizi clip ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii.
Ili nini ilizima chaji?
Sasa
Ndio.
huyu mwanaume ni mtu ambaye anaenda anarudi, yaani namjua huu ni mwaka wa 10 sasa.
Ndio.
Kama tungekuwa tumezaa mtoto mapema tangia miaka hiyo, sasa hivi labda angekuwa yuko darasa la 4 au la 5.
Aha.
Ni mtu ambaye namjua, yaani ni anaenda anarudi, anaenda anarudi, yaani anaenda anarudi, yaani sijui nikwambiaje, kila siku kwenda kurudi, nikiwa nimeendelea na maisha yangu, nakaa nafanya vitu vyangu, anarudi tena, anaomba msamaha, tunarudiana, tukirudiana hakuna kinachoendelea cha muhimu wala cha maana.
Ndio. Mhm. Mhm.
Alafu kama familia yake tulikuwa tunapatana tu vizuri kusema kweli, kwa sababu ni watu ambao pia nawajua miaka mingi,
Ndio.
tulikuwa tunapatana vizuri, tunaishi vizuri, lakini
Mhm.
Mtakaye aweze kuleta ulaini katika upande wa wale mama, huyo mama yake Diamond na huyo Diamond mwenyewe, ili wote waweze kumwelekea vizuri.
Furahia kwa sababu mwanzo walikuwa wanaelewana vizuri vizuri, sio hali gani?
Ndio.
Maana yule dada pia anahangaika huko aliko wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo mitihani ni mingi, maukada kila sehemu. Kwa hiyo mimi nikaongea, maana mimi nikaongea na ukada, alipokupigia hapo akakutoka kunielewa, nikaambia
utanipigia mahesabu, utanijulisha.
Ndio, sasa.
Yaani naomba unisaidie.
Na jina lako ni Hamisa ama Hamisa?
Ni Hamisa ya H ya Hamisa. Babangu aitwa Hasani,
Mama yuko nani?
aitwa Shufaa.
Shufa. Haya, sawa sawa.
Sawa, basi utanipigia baada ya masaa mangapi?
Nitakupigia muda si mrefu inshallah.
Sawa, shukrani sana. Unisaidie tu kwa kweli, maana
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.